Hivi sasa kufuatia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuridhia fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 kujenga daraja kubwa kabisa hapa litakalojengwa kwa usimamizi wa TARURA, na litakuwa ndio daraja kubwa la pili kwa ukubwa katika mkoa wa Songwe, lakini kwa madaraja yanayosimamiwa na TARURA ndio daraja kubwa zaidi litakapokamilika. Adha zote nilizotangulia kuzisema zitakuwa zimeondoka. Na hii ni kufuatia Mheshimiwa Rais na serikali yake kupitia wabunge wake, mbunge wa Momba Mheshimiwa Condester, mbunge wa Tunduma Mheshimiwa Silinde, kufikisha kilio hiki cha wananchi katika serikali, na Mheshimiwa Rais kupitia baraza la mawaziri akaridhia fedha hizi zitoke zitatue kilio cha hawa wananchi cha miaka mingi. Mahusiano yatakuwa ni mazuri. Wakati wa mvua, kutokana na kukosekana kwa daraja, umekuwa ni kikwazo cha mahusiano kati ya Tunduma na Momba, hasa Chitete yaliko makao makuu ya wilaya yetu ya Momba. Na watu wetu wanahusiana kwa maana kwamba huu upande wa Momba ni maarufu hasa kwa kilimo cha mpunga na mazao mengine kama ufuta na kadhalika, lakini Tunduma ndio mji mkubwa kabisa wa kibiashara, sio tu kwenye wilaya ya Momba bali mkoani Songwe uliopo mpakani kabisa na nchi za kusini mwa Afrika. Sasa watu wetu wanapotaka kusafirisha mazao kuja Tunduma au Tunduma wamekuja kufuata mazao huku chini, wamekuwa wanakutana na kikwazo hiki, wanalazimika waende Vwawa, Mlowo, hatimaye waanze kushuka huko upande wa Momba, wakati wilaya yao ni moja. Kama mnavyoona hapa naongea, watu wa pikipiki wanapita chini ya maji, basikeli zinapita chini ya maji. Lakini sasa hii kiangazi kikali, wakati wa masika, hata hapa nilipo sisi wote tungekuwa tumezama chini ya maji. Ni eneo lote hili linakuwa ni maji. Daraja kubwa zaidi litakapokamilika, adha zote nilizotangulia kuzisema zitakuwa zimeondoka.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.